Habari yako, karibu tena Simulizi na Sauti. Na leo nataka tuangalie moja ya swali ambalo wengi wamekuwa wanajiuliza na walipatia majibu, nayo ni salamu ya rais wa Burkina Faso ya tano, ambayo hiyo ndio imekuwa kama trademark yake ama signature yake. Yeye tu ndio amekuwa nayo, na tunaweza kusema dunia nzima hiyo ni kama staili yake. Ni nini maana yake? Kwa nini leo wewe ukitoka hapa Tanzania ukawa mgeni mwalikwa nchini Burkina Faso, Ikulu wapi, lakini ukifika pale hapatakuwa na zile salamu zilizoeleka, sijui kupeana mkono, kukumbatiana, ila fist bump ama tano. Hii ina maana gani? Sasa kwa viongozi wengi wakubwa wale duniani wenye talanta ya uongozi, wenye talanta ya kuogopwa, kuheshimiwa na kusemwa na kuimbwa kama walikuwa ni viongozi wakubwa, huwa lazima anakuwa na alama yake. Ukiongelea Mwalimu Julius Nyerere unafahamu alama yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni fimbo ile ambayo anatembea nayo. Lakini pia ukiongelea ukienda kwa Vladimir Putin, yeye pia utakuta ana aina yake, ana staili yake ambayo watu wengi ambao wanakutana naye kwa mara ya kwanza, first impression ile, na mazungumzo yale ya kawaida, lazima ana sifa zake ama ana tabia zake. Kwa hiyo moja ya tabia za Kapteni Ibrahim Traoré ni hii tano, ambayo kwake inakuwa inamaanisha ni namna ya yeye kuonyesha kwamba wewe unapofika pale lazima uonyeshe utii kwa aina yake ama kwa staili yake. Na ndio maana hamna mambo ya kukumbatiana, hamna sijui kushikana mikono, utapewa ngumi. Tena ngumi yenyewe akiwa amevaa gloves ama zile nguo kamili za kijeshi na mikononi akiwa na gloves. Sasa unaweza ukaona kwamba ile ni alama ya wewe kuonyesha utii. Na viongozi wengi wa zamani ukifuatilia wafalme walikopo wana namna kwamba ukifika pale kwa ufalme wake lazima uonyeshe utii wa kukubali mamlaka yake. Na wengine walikopo utasujudu, kama sio kusujudu basi utapiga magoti, au kwa nchi nyingine kubusu mkono wa mfalme. Hiyo ilikuwa ni namna mojawapo ya kuonyesha utii. Sasa kwa wale ambao wamekopo tunaona wanaenda nchini Burkina Faso, wengi wamekopo watapewa alama ya ngumi. Maana yake ni kwamba ile ni himaya ya Ibrahim Traoré. Wana aina zao za wana namna yao ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo unaweza ukaangalia siku kadhaa ambazo zilipita, kulikuwa kuna ujumbe wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo ulielekea huko. Ulikuwa unaongozwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete, lakini pia alikuwepo Profesa Janabi, na wakawa wamefika na kuonana na rais huyu wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traoré. Na katika kuonana kule sote tulishuhudia salamu ambayo iliweza kutembea pale ilikuwa ni ngumi, huku wote wakiwa wamesimama kwa utii, ambao wote walipewa tano hiyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo inaonyesha kwamba pale ambapo unakuwa umefika nchini Burkina Faso lazima wewe uonyeshe utii wa mamlaka ya pale, na ndio maana utatoa tano. Lakini unaweza ukaangalia huyu rais Ibrahim Traoré ametoka pale ameenda mwaliko huko nchini Urusi, na alipofika nchini Urusi kitu ambacho kilitokea ni kwamba hapa hakuwa ameweka silaha ile, wala hakuwa amevaa tunasema ile gloves ambayo mara nyingi ndio huwa akiwa anapigiana tano. Umeenda pale nchini Burkina Faso lazima umkute amevaa ile, yani anakuwa kavaa full combat, lakini pale hakuwa kavaa ile. Maana yake nini? Ni kwamba pale yupo kwenye himaya nyingine, na hata salamu pale mara nyingi ilikuwa ni ya kupeana mkono. Tumeona amesalimiana na Putin, wamepeana mkono kawaida kabisa. Kwa hiyo hii unaweza ukaona kwamba ni kiongozi wa aina gani. Lakini pia ukiangalia hata yeye mwenye Putin ni kama tu Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré pia ana aina zake, namna anavyotembea, ana ile tunasema anaonesha ile military demeanor, utembeaji, ukaaji, usimamaji, ukikaa ukaangalia inakuwa ni hivyo, anaonesha hali ile ya ukakamavu hali ya juu. Lakini pia ukikaa ukaangalia style kama hiyo tumeona kwa Putin. Putin ana mtembeo wake ambao wengi wanasema ni kutokana labda na asili yake ya ujasusi, ndio ilikuwa ile mitembeo ambao anakuwa kama amedemea upande mmoja, upande wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo kwa Ibrahim Traoré salamu ya tano ni salamu ambayo inaonyesha utawala. Huyo ndio Captain Ibrahim Traoré, rais ambaye kwa sasa hivi ni mmoja wa marais ambao wanafuatiliwa sana duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameweza kuyaleta hapo nchini Burkina Faso, na kwa wengi raia wa nchi ya Burkina Faso ambao ni majority wao wanampenda rais yao, lakini huwa kuna wale minority ambao wale maslahi yao yameweza kuharibiwa Na hawafaidiki tena na mrija uliokuwepo wa unyonyaji. Wale kwao ndio imekuwa ni kama pigo kubwa sana, na wale wamekuwepo, tunaona kuna majaribio mengi yamekuwa yanafanyika hivi siku za karibuni kuweza kujaribu kumuondoa, kwa sababu bahati mbaya minority huwaga wana nguvu sana, nguvu za fedha, nguvu za mamlaka. Lakini kwa pale tunaona kwa nchini Burkina Faso tayari kuna ulinzi mkali tunauona wa majeshi ya Russia, vikosi maalum vile vya Russia vimekuwa viko pale, lakini pia na wazalendo wachache ambao wamejitolewa kumlinda rais wao. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kusubiria kuona na kumwangalia rais huyu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo wengi vinawafanya ana vitu vingi sana ambavyo vinawavutia wengi, na mojawapo ndio kama hii ambayo tumeangalia salamu ya tano.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.